A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ama ndugu zangu, katika muda huu wa sasa na siku hii ya leo au asubuhi ya leo, biidhnillahi alkarim, insha Allah, hebu leo moja kwa moja twende tukajifunze maudhui hii ambayo tunayokwenda kuileta siku hii ya leo, ambayo sio nyingine bali tunasema ili uweze kuheshimiwa na binadamu pamoja na majini, basi soma aya hii ili upate heshima kutoka kwa viumbe kama majini na viumbe wa kibinadamu. Basi faalaika an taqra'u hadhihi alaya, jitahidi kuweza kusoma aya hii ambayo leo na wakati huu tunakwenda kukufundisha na kukuelekeza. Lakini sasa wakati tunakwenda kukufundisha aya hii, naomba kwa wale ambao bado hawaja subscribe katika chaneli yetu na wanatamani kupata mambo mengi na kujifunza mambo mengi, tafadhali naomba waende wakabonyeze alama ya kusubscribe, na ikitosha waweze kuweza kulike na kucomment, ili mradi mambo yapate kwenda sawa, tuone namna gani wanavyofuatilia madarasa yetu. Inshallah, moja kwa moja sasa hebu twende tukaingie katika darasa letu la siku hii ya leo. Ndugu zangu, kuna baadhi ya watu wamekuwa hawana thamani katika dunia. Yaani hasikilizwi mpaka na familia yake, watoto wake hawamsikilizi. Wacha tu kutiiwa na watu, hata kusikilizwa tu mtu na watoto aliowazaa mwenyewe hawamsikilizi wallahi. Na sio kwamba hawamsikilizi labda kwamba eti hana kitu, hayo yapo. Kuna wapo watu hawasikilizwi kwa sababu ya kutokuwa na maisha, lakini kuna wapo watu wana hali nzuri tu ya maisha na watu hawamsikilizi, wala watoto wake hawana time naye. Sasa huyu mtu tunaweza tukasema tu ni mtihani tu umemwangukia, na wakati mwingine Mwenyezi Mungu humjaribu. Inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu anapowapenda waja wake huwa anawapa majaribio. Kwa hiyo yumkin ikawa umepata majaribio tu, mitihani kutoka kwa Allah, ili mradi Mungu akupime utafanyaje katika hiyo mitihani. Sasa usihuzunike, la tahzan, usihuzunike, ila fanya jitihada za kurejesha mahaba na kusikilizwa kwako kupitia hii aya ambayo tunayokwenda kukufundisha katika siku hii ya leo. Jambo la kwanza ambalo unalotakiwa kulifanya katika haya ambayo tunayokwenda kukufundisha siku hii ya leo, insha Allah, tunasema kwa mujibu wa huyu mwana wa chuoni ni kwamba iqra hadhihi al-aya, soma aya hii 170 marra. Aya hii husomwa mara 170. Soma mara 170. Basi kwa kusoma kwako mara 170, ulama anasema yusakhiru Allahu laka al-insu wal jin, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali. So yusakhiru la yusahhir, samani nimekosea kidogo katika usomaji, ni yusahhir. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kwa majini pamoja na wanadamu waweze kukusikiliza pamoja na kukutii na kukuelewa unachokisema. Maana yake wanadamu ukiwaambia kitu watakusikiliza na watakupenda na watakujali na watakuthamini. Na hata majini pia watakupenda na watakuthamini, lakini watakuogopa Na kama kuna jambo la kheri wanatamani kulifikisha kwako, watalileta kwa haraka kwa sababu wanakupenda na kukuheshimu. Na kama kuna ubaya unataka kukufikia, basi majini hao watakwambia mapema kwa sababu wanakupenda na kukutii na kukuheshimu. Hii ndiyo njia pekee ambayo yoyote akiifanya anakwenda kutengeneza heshima pande mbili. Anatengeneza heshima kwa viumbe wa kijini na kwenda kutengeneza heshima kwa viumbe wa kibinadamu. Sasa basi, hebu twende sasa tukaendelee kuona hichi ambacho tunachokifundisha katika siku hii ya leo. Tunasema unapoanza sasa kuitumia aya hii, basi kabisa awalu ya yote tunasema tajlisu mufradan, tajlisu munfarida fi jawfi llail. Inatakiwa kwanza uwe peke yako, yani usiwe na ndugu, rafiki, kama ni mume wako au mke wako, la, hawa wote wasiwe na wewe. Yani manake kazi hii unaweza ukawa unaifanya chumbani labda, lakini jitahidi hapo chumbani pasiwe na mtu hata mmoja, uwe wewe peke yako. Na kama kuna mtu hapo chumbani, basi huyo mtu awe amelala. Yani namaanisha kwamba asiwe, yani usifanye katika ile nyakati ambako watu bado wapo, wanatembea, wanacheka, wanafanyaje na wewe unafanya. La, fanya chumbani kwako, lakini fi jawfi llaili, katika nyakati za usiku kabisa. Nyakati ziwe ni nyakati za usiku. Kwa kama umelala na mumeo hakikisha kashalala, wewe ndio unaanza kusoma hiyo aya yako. Kama umelala na mkeo hakikisha kashalala, wewe ndio unaanza hilo jambo lako. La, ukiona vipi basi hama hata chumba au nenda kakae sebleni, fanya hiyo kazi, ukishamaliza ingia chumbani, nenda kalale. Hiyo ni kazi nzuri sana. Hakikisha kwanza utachoma udi au utachoma kitu chochote chenye kunukia vizuri. Hii ni jambo zuri kwa sababu nyakati za usiku ukichoma vitu vizuri, kuna viumbe wazuri wanavutika kuja kuendelea kukupa kampani ya kulifanya jambo lako. Kwa utachoma manukato yako mazuri, kisha utakuwa uko peke yako sehemu hiyo. Kisha ulama wanasema wa anta tahiru thawbi wal makani, na kadhalika unatakiwa uwe ni msafi wa nguo pamoja na sehemu unayofanyia hiyo aya au unayofanyia hicho kisomo, nikiwa na maana kwamba yani nguo zako ziwe twahara, isije ikawa nguo imepatwa na mkojo kidogo au ulikuwa unanyonyesha mtoto maziwa maziwa na nini, la hasha. Yani unatakiwa uwe msafi kabisa, umejisafisha, umekoga, umejisafisha vizuri. Halafu tena sehemu ambayo unafanyia hiyo dua umeweka kamsala kako kasafi, pako twahara. Kwa usafi wa nguo pamoja na mwili pamoja na sehemu unayofanyia hiyo kazi, pote pawe pasafi, pawe twahara. Kisha ulamaa akasema baada ya kuwa sasa kila sehemu yako yote ni twahara, yote ni safi, basi akasema tabdau biswalati rakataini, utaswali swala ya rakaa mbili, yani sunnatil haja, suna ya rakaa mbili, tanguliza na suna ya rakaa mbili. Lakini kadhalika wal istighfari, na pia utafanya istighfari. Swali swala ya rakaa mbili, kadhalika wal istighfari, unganisha na istighfari mara 111, istighfari mara 111. Kisha baada ya istighfari zako 111, walillahi alhamdu, utakachofuata mswalie Mtume, mswalie Mtume mara 111. Ukishamaliza kumswalia Mtume mara 111, hapo sasa tunasema umemaliza ule utaratibu wa kuanzia kuifanya shughuli yako rasmi. Sasa moja kwa moja twende kwenye kuifanya shughuli yenyewe. Baada ya kumaliza hayo, je, unasoma aya gani? Ulama wakasema thumma taqra'ul aya, kisha utaisoma aya biadad, kwa idadi ambayo ni hii tunayoitaja sasa, ya miat wa sab'u, no, ni 171, yes, kwa idadi ya 171. Biadad miat wa ihda wa sab'una marra, utasoma kwa idadi ya 171 mara. Utasoma sasa, taqra'u ayi aya, ni aya gani utakayoisoma? Bila shaka ni Ayat al-Kursi, yani ile Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasa'a kursiyuhu as-samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Hiyo ndiyo Ayatul Kursi utakayoisoma mara utaisoma mara ngapi? Tunasema ni mara 171. Lakini watu pia hupenda kuuliza hii aya ipo katika sura gani? Aya ya ngapi? Hayo maswali nimekuwa nikiulizwa sana. Sasa naomba nitoe majibu kabisa, maana kuna baadhi ya watu wengine tukisema Ayatul Kursi ni maarufu sana, lakini wengine hawaijui pengine. Ayatul Kursi hii ni aya ambayo inapatikana katika Suratul Baqara kule mwisho mwisho kabisa. Aya yake ni aya nambari 255. Samahani kama nitakuwa nimekosea, ila kumbukumbu zangu zinaniambia ni aya ya 255. Kama nitakuwa niko sahihi mtaniambia, na kama nitakuwa nimekosea mtanijibu katika comment inshallah. Utanisahihisha katika comment, lakini aya ni 255. Hivyo hiyo ndiyo aya ambayo utakayoisoma mara 171. Basi dumu katika kuisoma aya hii kila siku. Wallahi, fanya jitihada za kudumu katika kuisoma aya hii kila siku, usichelewe. Wacha maskhara, wacha utani, tumia aya hii. Wallahi na kuhakikishia utaona maajabu ya aya hii, utastafidi, utataladhaz, na bila kusahau utastarehe vilivyo. Na kuhakikishia ndugu yangu, majini watakusikiliza, majini watakutii na majini watakuheshimu. Kama utakuwa unafanya hayo, hawatakusumbua wala kukunyanyasa. Na kadhalika binadamu watakutii, watakusikiliza na kadhalika pia watakuheshimu, kama endapo utatumia sana uradi wa kusoma aya hii ya Qur'ani katika Suratul Baqara aya ya 255, ilmaarufu kama Ayatul Kursi. Ndugu zangu, naomba tuyafanyie kazi haya ambayo tunayoyafundisha, kwa sababu tunayoyafundisha asilimia kubwa yamekwisha fanyiwa majaribio, na ndio maana ulama wameyaweka katika vitabu vyao, yametumika sana. Yani sisi tunafanya kurudia tu, lakini wenzetu maswahaba wa Mtume wakadha wakadha wamekwisha yafanyia kazi kwa viwango vikubwa, viwango vya hali ya juu sana. Hivyo insha Allah naomba nasi tuweze kuyafanyia kazi ili turudi katika maisha yetu mazuri, kwa sababu watu wa zamani walikuwa wanachokifanya kinakuwa, kwa sababu walikuwa wanarejea sana kwa Mola wao. Sisi sasa hivi tuna majanga na kila tunachokifanya hakiwi, kwa sababu tumekosa kudumu katika uradi mbalimbali wa ilmu za mashekhe, na ndio maana mambo yetu yanakuwa tofauti sana. Hivyo naomba inshallah tushikamane katika hayo ili mradi tuweze kusonga mbele. Mwisho kabisa, naomba nikutangazie ewe msikilizaji kipenzi ambao umekuwa ukinifuatilia kila siku na unaendelea kunifuatilia, basi naomba nikwambie kwamba vitabu vyetu bado tunavyo, bado tunavitoa. Ni vitabu ambavyo vina majina 30 tu ya Allah, sio majina 99. Majina yote yapo 99 ya Mungu, lakini sisi 99 tumeacha yote yale, tumechukua 30 ndani ya majina 99. Kwa nini? Tumeangalia siri ya hayo majina 30 tukagundua ina siri kubwa sana kiasi ambacho mtu akiyakitumia basi lazima tu utanitafuta na kuniambia kwamba ustadhi, nimefurahi kwa hichi nilichokifanya. Sasa hayo majina 30 yana siri kubwa. Mfano Ar-Rahman au Ar-Rahim au Al-Malik, tumekuelekeza kabisa neno Al-Malik, tunachukua lile neno Malik. Malik manake mim sawa sawa na 40, lam sawa sawa na 30. Kwa hiyo tunapata 40 na 30 inakuwa ngapi? 40 na 30. 40 na 30 tunapata 60, si ndio? Na 70. Yes. 40 na 30 tunapata 70. Haya, inakuwa Malik. Alafu kafu ni 20. Ehe, ile 70 jumlisha 20 tunapata 90, inakuwa ni Malik. Ko al-Malik maana yake hesabu zake ni 90. Ko unapolitaja jina ya Malik, ya Malik, maana yake unatakiwa ulitamke mara 90. Lakini je, ulitamke saa ngapi? Na ulitamke saa ngapi? Mchana au usiku? Na ni siku ya juma ngapi? Na jina hili litakusaidia kwenye nini? Kwenye matatizo gani? Basi hiyo ndio elimu ambayo tumeitengeneza katika kitabu chetu, ili mradi iweze kukusaidia kuweza kufika mbali kupitia majina ya Allah. Mtume anasema walillahi la asmaul husna fad'u lahu, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri kabisa, muombeni kupitia majina hayo. Inshallah ndugu zangu, tumuombe Mungu kupitia majina haya. Kitabu hichi kinapatikana kwa sadaka ya shilingi 15,000. Hii 15,000 tunasema ni gharama za bando. Tunashindwa kuweka bando sisi wenyewe kwa sababu mahitaji ni makubwa. Kwa tunaona bora tuwe tunafanya hivi ili nyinyi mtusapoti sisi, ili mradi sisi tuendelee kuwaletea video nyingi za mafunzo. Kwa hiyo ukinunua kitabu hichi, sisi hatusemi unanunua, bali tunasema unachangia gharama za bando ili mradi uweze kupata kitabu na sisi tuendelee kusurvive kukuletea mada mbalimbali katika chaneli hii insha Allah. Kufikia hapo niseme wanaohitaji kitabu hichi basi inshallah watatutafuta kwenye WhatsApp yetu ya namba yetu ya kawaida. Tutawapa namba ambayo ndiyo inatumwa pesa, alafu watatuma pesa 15,000 katika hicho kitabu, katika hiyo namba, kisha watapewa kitabu chenyewe. Na hii utatuma 15,000 kwenye namba ambayo ndio mahususi tunayoitumia kwa ajili ya bando. Yenyewe haina WhatsApp, haina nini, bali namba hii tumeiweka special kwa ajili tu ya kuunganisha bando za kufanyia shughuli zetu. Inshallah kufikia hapo niseme ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaarufu kama Uncle K. Niseme wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.